Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Haji Sunday Manara kwa mara ya kwanza kabisa anamsifia mchezaji kutoka Yanga. Tumeona mara nyingi amekuwa akiwasema vibaya hivi, sio vizuri, na amekuwa akiwawekea takwimu ambazo sio nzuri, lakini kwa sasa niseme kwamba kwa mara ya kwanza ameposti issue ambayo akimsifia mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na amemsifia sio moja kwa moja, ila ukiangalia hapa ni design fulani kama akamsifia. Ameweka posti anasema hivi, una date na mtu mmoja akifa je? Jiulize, ni kweli una date na mtu mmoja akifa inakuwaje? Una date na mtu mmoja anakufa, unabaki single. Hiyo ndo caption. Alafu chini ameelezea tena kwa kusema hivi, kuweni serious kidogo, walau uwe na Mwamnyeto au umekosa sana uwe na Shabalala. Angalau uwe na Mwamnyeto, kwamba hapa ukiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni mchezaji wa Yanga, huku pia ukiwa na Shabalala, basi kidogo unakuwa na watu ambao ni imara. Ukimpoteza huyu basi una huyu. Kwa hiyo ukimpoteza Mohamed Hussein ambaye ni Shabalala, lakini pia utakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo utakuwa na timu imara. Na ukiangalia akisema kitu kama hicho, inamaanisha kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ni miongoni mwa mabeki ambao ni hatari na ni miongoni mwa mabeki ambao ni wazuri. Lakini pia kama hauna Bakari Nondo Mwamnyeto, basi utakuwa na Mohamed Hussein. Kama hauna Mohamed Hussein, basi utakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapo alimaanisha kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji ambaye ni mzuri. Yo, tukiachana na hiyo, lakini pia Haji Sunday Manara ameamua afunguke. Kwa mara ya kwanza anafunguka kwa hisia mara baada ya kuiposti picha ambayo anaonyesha waliovalia jezi za Simba na Yanga wako sehemu moja na wanafuraha kama yote, na inaonyesha hawa ni mashabiki, lakini pia ukiangalia hao ni wafanyakazi wa TPB Bank. Mara baada ya kuiposti hiyo picha ambayo inaonyesha umoja, ushirikiano, lakini pia na utani wa jadi ambao ni wa furaha zaidi, chini ameweka caption, lakini pia na ujumbe ambao umekuwa ni mzuri kabisa. Nitaomba nipite na ujumbe huo na nisikilize mwanzo hadi mwisho, usikilize ule ujumbe alafu niambie, je, ujumbe huo unautafakari vipi? Na hapa akazungumzia yale yote ambayo yanaendelea ya Simba na Yanga, ugomvi wa mashabiki na wale ambao wanasema kwamba utani wake umekuwa unawakera na ndio unasababisha baadhi ya mashabiki kupigwa na kupigana. Haji Sunday Manara anasema hivi, kuitana mikia utopolo gongowazi matopeni mfano wake haukuanza leo. Nikiwa mdogo nilikuwa nasikia kandamili binju na hata abijo. Niliwahi kuona hadi zile za akina dada zinatupwa uwanjani katika debi moja hivi. Bad luck, zama zile hatukuwa na mitandao kama hii, na nakumbuka tuliwahi kuambiwa kwamba Simba inashindia mihogo na ndege kupanda ni mwiko. Kuna wakati tulitaniwa eti twende Coco Beach kufanya mazoezi kisha tuipwe bila kucheza mechi. Sitosahau kejeli za watani walipomsajili Mbuyu Twite na Yondan. Kwa kutoelewa misingi ya uanzishwaji wa hivi vilabu, wala halina tabu hilo. Ndio la zenyewe za Simba na Yanga. Tabu inakuja kwa wageni katika football, watu ambao klabu hizi wamekutana nazo Instagram na Facebook. Wakati mwingine hadi baadhi ya wachambuzi uchwalo wameingia katika huu mtego. Kikweli mimi si walaumu cause naamini wanatakiwa wajifunze. Uchanga wao wa ufahamu wao katika hivi vilabu ni mdogo mno, na hata football yenyewe ni mitandao inawasaidia. Danadana tatu kupigwa mtaani. Ukiangalia hiyo picha hapo unahisi kabisa lazima kulikuwa na vijembe, kejeri, Usimba na Uyanga. Hiyo ndiyo la ya football made in Tanzania. Niwaambie mimi ni muumini mkubwa wa hilo cause najua faida yake kijamii. Ila hatupaswi kutukanana, kuambiana lugha za kishenzi, na ndio maana mimi ndiye niliyetoka hadharani kuwasihi wana Simba wenzangu wasiwatanie Yanga nyani, na alhamdulillah wengi wao walinisikia. Kwa sasa tushikilie ile jina letu la utopolo au tukinakshi kidogo na kuliita uto. Alafu akaweka emoji fulani hivi na anasema hivi, la mwisho uto lazima wakubali kuwa hizi ni zama za Simba, si uwanjani, si mitandaoni, wala si maofisini. Kote sisi ndio wengi. Hawana budi kuvumilia kutaniwa zaidi kwa kiwango kile kile sisi tulivyovumilia, otherwise waachie huu ushabiki. Na hapa ukiangalia amezungumza ukweli kwamba enzi za Yanga wanaifunga Simba, enzi za Yanga wanakuja kuitwa mabingwa wa kihistoria, walikuwa kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanaikejeli sana Simba. Enzi za kina Jerry Muro walikuwa wakisema sana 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 Simba. Enzi zile Yanga inabeba mataji kila muda anakaa anabeba mataji, wachezaji wake Yanga ndio wanakuwa bora, kwamba mashabiki wa Yanga lakini pia na viongozi wa Yanga waliisemea sana Simba, waliikera sana Simba na Simba wakavumilia. Kwa hiyo Haji Sunday Manara anasema kwamba haya maneno ambayo yanaendelea hadi hivi sasa ni kwamba Yanga wavumilie kwa sababu hizi ni enzi za Simba. Huenda Tokea tena ikatokea enzi za Yanga. Kwa hiyo na wanasimba watavumilia kama ambavyo wana Yanga wanabidi wavumilie. Je, kuhusiana na ujumbe huo utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye pande comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.